Watu wa Mungu, inawezekana ni kwa muda mrefu unakuwa unajiuliza maswali hivi: ni sali muda gani? Nishukuru muda gani? Watu wengi hatupati majibu kwenye maisha yetu hapa duniani kwa Mungu kwa sababu hatujui muda sahihi wa kushukuru Mungu, muda sahihi wa kumtukuza Mungu, muda sahihi wa kumwinua na kumwadhimisha Mungu. Lakini maandiko matakatifu yameweka wazi. Nataka nikwambie hivi kwamba leo ukianza kusoma maandiko matakatifu ukayafanya kama katiba ya maisha yako, maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Nataka usome Zaburi ya 119 mstari wa 62, anakuambia hivi kwamba katikati ya usiku nitaamka nikushukuru kwa sababu hukumu zako ni za haki. Naona katikati, huyu Daudi ni mtu ambaye alikuwa anapendwa na Mungu kuliko mwanadamu yeyote kuwahi kutokea na hatakuja kutokea. Sasa kwa sababu hiyo, na mimi nataka nikwambie, ukiwa unaamka katikati saa 6 za usiku unamshukuru Mungu tu, nakupa uhakika maisha yako yataanza kubadilika. Kumbuka maelekezo yoyote tunayapata kwenye maandiko matakatifu, kwa sababu maandiko matakatifu ndo Mungu mwenyewe anayenena nasi. Sisi hatuna access ya Mungu kama hakuna maandiko matakatifu, na Mungu alijifunua kwetu kupitia maandiko matakatifu. Na mimi leo nataka nikuulize vipi, ni lini utaanza kuchukua maandiko kama kitu cha msingi? Ni lini utaanza kuyaona maandiko kama kitu ambacho kinakuja kukufanikisha na kutengenezea ukaribu na Mungu? Leo nataka nikwambie, anza kuamka saa 6 za usiku, shukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu unatengeneza njia yako ya mafanikio, njia yako ya kustawi, njia yako ya kuinuka. Watu wengi kwa nini hawapati majibu kwa Mungu? Ni kwa sababu tunaendekeza tamaa, tunaendekeza uhitaji, tunaendekeza mapendeleo yetu tofauti na mapendeleo ya Mungu. Kumbuka, ukiwa unatimiza mapenzi ya Mungu, ndo maana kwako utapeta na kustawi kirahisi. Leo nataka anza kuamka saa 6 za usiku umshukuru Mungu hata kwa maneno machache tu. Nakupa uhakika utaanza kuona matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Mungu awalinde, awabariki na kuwafanya watu wakuu hapa duniani. I love you, be a shining star. Thank you for watching.